Siku ya leo nimeokoka, nampenda Bwana Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda kwa sababu amekuwa Mungu wangu, amekuwa tumaini langu na pia amekuwa msaada katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimemuona katika kila hali na katika kila jambo, amekuwa Mungu wangu na tumaini langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo nimepewa ambalo sikuwa nimepanga, ingawa Martha alinena mengi yale ambayo ningenena, lakini Mungu hakika kuna neno amenipea na amelisukuma ndani yangu wakati huu, wakati nilikuwa nimeketi pale, na akaniambia niwaambie namna hii katika kitabu cha Wafalme wa Pili 8 kuanzia hapo kwanza, mstari wa kwanza. Basi Elisha akamwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka uende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuwa juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyofufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwana alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme akamuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishieni yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke ambaye alimkaribisha Elisha kwake, akawa akamtumikia, na kisha sasa hapa Mungu anatuma njaa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa, Elisha akaambiwa aende amwambie aondoke kwa sababu kutakuwa na njaa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka na watu wake akaenda katika nchi ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na aliporejea huyu mwanamke, mwaka 7 ilipoisha njaa, huyu mwanamke alirejea na akarudi kwa mfalme na ili arejeshewe mali zake na shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwanamke aliweza kurudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeambiwa niwaambie, haijalishi ni miaka ngapi umeteseka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kuna watu wanakuja kurejeshea vitu zao ambazo zilichukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi umeteseka miaka ngapi, haijalishi umelia miaka ngapi, lakini Mungu anakuja kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Mtarejeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mwanamke alienda miaka 7 na aliporudi alimlilia mfalme, naye mfalme akasema arudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakurudishiwa tu shamba, kutoka siku yeye alienda ilihesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miaka yote faida ambayo angepata kwa hiyo shamba, kwa vitu vyake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulizikwa miaka mingapi, haijalishi umelia miaka mingapi, ati Mungu anakuja kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wameteseka, kuna watu wameona kama Mungu amekawia. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anamtumainia Mungu, alikuwa anamlilia Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli. Akaambiwa ondoka, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika uzee wake aliweza kupewa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Gũtiramakaria kana ũgakorwo wĩ mũkũrũ, Mwathani agocwo. Lakini Mungu anasema anakuja kuwarejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu watatumiwa na njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataona kama sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Watakosa kuamini matendo ambayo Mungu atawatendea. Amesema mmevumilia kwa muda mrefu, mumelia, watu wengi wameona kama maombi yao hayajibiwi, wameona kama Mungu amekawia sana, kwani haoni? Mungu amesema anaona. Ngai arauga nĩonete, Ngai arauga nĩaiguĩte kĩrĩro na nĩaroka gũcokia indo icio ciorete mĩaka mĩingĩ, indo icio cioirwo nĩ andũ, wengine wakaenda kwa wachawi, wengine wakaenda kwa washirikina, wengine wamekuwa wakitesa watu wake, lakini amesema enough is enough. Atĩ nĩaroka gũcokia, nĩaroka gũcokia ũrĩa acokeirie huyo mwanamke, anakuja kurejesha. Hilo ndilo neno ambalo nimeambiwa niwape. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu halikuwa ndio. Hiyo ndilo neno ambalo nimeambiwa, limenisukuma mpaka nimesema sitanyamaza nalo. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu ambalo nilikuwa nimepanga siku ya leo ni usiwe na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Pata neno katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia hapo 2. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria. Akaugua, akatuma wajumbe waende, akawaambia, sorry, acha tuanze hapo mstari wa 2. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mkwende kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, endeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno haya alikuwa mtu wa aina gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Ahazia, na Ahazia alikuwa mwana wa Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alienda na njia ambayo haikumfurahisha Mungu, kwa sababu alienenda na njia ambayo baba yake alikuwa anaenenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa alianguka katika dirisha la chumba chake na akaugua, na akaweza kutuma wajumbe wake waende kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wa Beelzebubu na Mungu wa Baal-Zebubu na Mungu wa Ekroni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba waende wakaulize kama atapona. Bwana Yesu asifiwe. Naye Eliya akatokewa na malaika, akaambiwa aende awakute wajumbe wake, awaulize, waende waulize mfalme ya kwamba je, hakuna Mungu katika Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Na walipoenda hao wajumbe wakarudi na wakamwambia jinsi mtu alivyowatokezea na jinsi alivyowaambia kwamba je, kwani hakuna Mungu katika Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wakamwambia ya kwamba amesema hatapona bali atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakosa kumtumainia Mungu, tunakosa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtu aliweza kutumaini miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akataka kujionyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akamtuma Eliya aende akaulize, je, kwani hakuna Mungu katika Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alitumainia miungu mingine, na akaweza kuonyesha mfalme ya kwamba yeye ni Mungu na hagawi Mungu wake na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Eliya akamwambia kwamba waende wamwambie hatatoka katika kitanda chake, atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee hapo chini mstari wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ee mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mfalme akatuma watu wamwendee, akatuma akida wake na 50 pamoja nao 50 wake waende wakamwite, yani wakamwendee Eliya. Na walipomwendea wakamwambia mfalme amesema mshuke. Na alikuwa ameketi katika kilima. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme Eliya akaitisha moto kutoka mbinguni na ukawateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme tena hapo chini akatuma wengine, wakaenda pia wakateketea. Akawatuma wengine mara ya tatu, akida wake na 50 wake. Na walipoenda hao walienda wakanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Wakanyenyekea kwa Eliya, wakapiga magoti wakamsihi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akamwambia ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Aende kwake kwa mfalme asimuogope. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka kumwambia kwamba Mungu huwa anajidhihirisha kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanamtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alitaka kujionyesha yeye ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakatumwa pia wakateketea, lakini hawa walinyenyekea kwa mtu wa Mungu na kumsihi. Na alipoenda Eliya akamwambia kwamba hakika atakufa, kwani hakuna Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kumwambia kwamba Mungu hagawi uungu wake na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia yeye hafananishi na halinganishi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akajionyesha, akataka kujionyesha kwa Ahazia ya kwamba miungu ambayo anamiomba si Mungu wa kweli. Bwana